Yes, ujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na habari za mjini, ama habari kubwa ambazo leo nimeweza kuandalia ni kuhusiana na michuano ya CAF Champions League. Yamebaki masaa machache tu. Kesho Da Young Africans wakiwa nyumbani watakuwa wenyeji wakiwakaribisha wenyeji kutokea kule nchini Sudani. Hapa tunazungumzia Al Hilal Omdurman ya kocha Florent Ibenge, raia wa Kongo huyu. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Da Young Africans. Kama tunavyojua ni kocha mpya kabisa kunako kikosi cha Da Young Africans, na utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa ambao atakuwa akisimama kama kocha mkuu kunako klabu ya Da Young Africans. Lakini kauli yake ambayo leo hii ameweza kuiongea ama ameweza kuizungumza kwenye press conference kidogo ni kama imeweza kuacha watu vinywa wazi na kuweza kupunguza matumaini kwa kocha huyo ambaye ni raia wa Ujerumani. Lakini cha msingi kwamba unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, nahakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo, na utakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bwana, kocha wa Da Young Africans leo hii kwenye press conference ama kwenye mkutano na waandishi wa habari, kauli yake ambayo ameweza kuzungumza ni kwamba amesema kwamba hana uzoefu kabisa na michuano hii ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup, jambo ambalo kidogo limekuwa na mtazamo tofauti tofauti kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo. Kama tunavyojua ni kwamba kocha huyo alijiunga na Da Young Africans akitokea kule TS Galaxy ya kule nchini Afrika Kusini, na ni moja kwa moja ni kocha ambaye hana uzoefu kabisa kwenye michuano hii ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni mchezo wake wa kwanza kabisa ambapo atakuwa akisimama kama kocha mkuu na atakuwa ni mchezo wake wa kwanza akiwa ndani ya klabu ya Da Young Africans. Lakini cha msingi tu unaweza ukasema kwamba licha ya kutokuwa na uzoefu kunako michuano hii, lakini kitakachomsaidia zaidi kocha huyu ni uwepo wa wachezaji ambao wana uzoefu kunako michuano hii ya CAF Champions League. Utawazungumzia kina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua Ivory Coast, lakini pia na wachezaji wengine ambao wana viwango bora kweli kweli kama Clatous Chota Chama, Maxi Mpia Nzengeli, pamoja na wachezaji wengine kama akina Ibrahim Bacca. Kwa hiyo hiyo pia sio mbaya na hiyo pia inaweza ikamsaidia sana. Yeye hana uzoefu kunako michuano hiyo, lakini uzuri ni kwamba ana wachezaji ambao wana uzoefu kunako michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo nikutoe hofu sana kwa wewe mwana Yanga na mpenzi wa Da Young Africans, kama ulikuwa ushaanza kupata mshtuko kidogo kwamba inakuwaje kocha hana uzoefu wa michuano hii, pengine labda anaweza akafanya vibaya. Hapana. Ni kweli kocha hana uzoefu kunako michuano hii, lakini ni kwamba Da Young Africans imesheheni wachezaji ambao wana viwango bora na pia wana uzoefu ama unaweza kusema wana composure kunako michuano hii ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup. Kama tunavyojua Da Young Africans pia walifanikiwa kufika fainali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ina wachezaji ambao wana uzoefu wa hali ya juu. Kwa hiyo yamebaki masaa machache tu na tutaenda kuona kile ambacho Da Young Africans wamekiandaa dhidi ya mpinzani wao wa karibu kabisa Al Hilal Omdurman. Na unaweza kusema ni mechi ya kisasi, kwani tunakumbuka kabisa kuna msimu ambapo Da Young Africans alikutana na Al Hilal Omdurman kunako hatua ya kuweza kufuzu kuwania kuingia hatua ya makundi, na Al Hilal Omdurman akaweza kumuondosha Da Young Africans kwa aggregate ya mabao 3-1. Tunakumbuka mchezo wa hapa nyumbani Dar es Salaam.
Young Africans aliweza kupoteza kwa jumla Kumbrazi aliweza kutoa sare ya mabao 1-1, lakini alivyoenda kule ugenini akaweza kupoteza kwa bao 1-0. Lakini kama nilivyokuambia bana, kama bado hujasubscribe una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Endelea kufuatilia Mlacha Media, na mimi niko hapa na kuwa na kudondoshea zile taarifa zote ambazo zitaendelea kujiri.